Jamani, mi napenda tukisema Fukang ujibu kwamba my doctor. Fukang. Mimi kwangu Fukang naona kama ni daktari wangu. Mimi niliugua sana 2016, niligundua kwamba nina uvimbe wa bandama na pia na uvimbe mkubwa sana kwenye kizazi. Nilienda Butimba kwa sababu ya vipimo, nikapiga ultrasound, nikagundulika kwamba uvimbe ni mkubwa sana ambao umegeuka. Nikaombwa pesa kwa sababu ya kufanya operation, kwa sababu nilikuwa na maumivu hata kwamba nikijikwaa au nikiumba nasikia maumivu. Kweli pesa nilikuwa nayo na nilitoa. Nikaenda feta kwa sababu ya operation. Kufika nikachomwa sindano ya nusu kaputi, nikafanyia operation. Lakini kile walichokikuta walidai kwamba uvimbe umejifunga, yani vitu vyote vya tumboni vimefunga sehemu moja, hivyo hawataweza kuendelea kufanya operation, wanishone hivyo hivyo na kuniposti Bugando. Kiukweli niliumia, lakini nilijikaza, maana nilikuwa nimechomwa sindano nusu kaputi huku sijitambui, lakini huku nilikuwa nazungumza nao vizuri. Nilipotoka theater, ndugu alinipokea kwa kujua kwamba tayari operation umeisha. Hadi nilitoa machozi, maana nilijua majibu niliyopewa mule. Nilikaa pale Butimba kwa muda, baadaye nikapelekwa Bugando. Kufika Bugando nikapelekwa wanapopokelewa watu. Baada ya kufika pale wakanivalisha bangili, lakini waliponipeleka kwenye ultrasound wakadai kwamba huyu ana nyuzi bado, arudi nyumbani atumie dawa za kukausha kidonda na kufanya mazoezi ili nyuzi zikaze, afumuliwe upya. Nilifanya hivyo, niliandikiwa dawa, sijuagi jina mpaka leo, ila wanasema kwamba ni rangi mbili, ya nyeusi na zambarau. Nadhani nikisema hivyo mnaozijua mnazifahamu. Nilitumia zile dawa kwa nikifanya mazoezi kwa kasi ili kwamba pawai kukauka nifanye operation, maana tumbo lilikuwa limejaa sana. Hivyo baada ya hapo wanishone hivyo hivyo na kuniposti Bugando. Kiukweli niliumia, lakini nilijikaza, maana nilikuwa nimechomwa sindano nusu kaputi huku sijitambui, lakini huku nilikuwa nazungumza nao vizuri. Nilipotoka theater, ndugu alinipokea kwa kujua kwamba tayari operation umeisha. Hadi nilitoa machozi, maana nilijua majibu niliyopewa mule. Nilikaa pale Butimba kwa muda, baadaye nikapelekwa Bugando. Kufika Bugando nikapelekwa wanapopokelewa watu. Baada ya kufika pale wakanivalisha bangili, lakini waliponipeleka kwenye ultrasound wakadai kwamba huyu ana nyuzi bado, arudi nyumbani atumie dawa za kukausha kidonda na kufanya mazoezi ili nyuzi zikaze, afumuliwe upya. Nilifanya hivyo, niliandikiwa dawa, sijuagi jina mpaka leo, ila wanasema kwamba ni rangi mbili, ya nyeusi na zambarau. Nadhani nikisema hivyo mnaozijua mnazifahamu. Nilitumia zile dawa kwa nikifanya mazoezi kwa kasi ili kwamba pawai kukauka nifanye operation, maana tumbo lilikuwa limejaa sana. Hivyo baada ya hapo nikarudi Bugando. Kufika wakanitoa zile nyuzi, nikaenda kulazwa. Nilikaa mule mwezi mzima wakidai kwamba nasubiria specialist wa utumbo, bandama pamoja na kizazi. Baada ya mwezi kuisha, niliambiwa kwamba dada, wewe ni mdogo sana, ulipata changamoto ipi kupata matatizo yote haya? Unaweza kwenda nyumbani ukakaa afu ukahudhuria kliniki. Kwa kweli nililia, nikawaza kwamba nirudi tena nyumbani, nimekaa muda mrefu hapa afu nirudi nyumbani bila matibabu. Nililia sana. Nesi mmoja alinifuata akaniambia, kwa nini unalilia kifo? Kule unakoenda kile ni kifo, labda Mungu hajapenda. Lakini mimi nikasema kwamba hapana, naombeni nifanyie operation, naumia. Kama nitakufa ni maamuzi ya Mungu, na nikibaki basi ni maamuzi ya Mungu. Baada ya jibu hilo nilikaa, ilikuwa siku ya Alhamisi, nikavalishwa bangili tena jioni, nikaambiwa mwisho wa kula saa 6, siruhusiwi tena kula mpaka asubuhi. Nilifanya hivyo, lakini uongo zani, siku nzima sikulala. Nilitamani sana siku ya operation ifike angalau nipumue. Ilipofika saa 11 tuliamshwa kwenda kuoga na baadaye tukavalishwa mashuka bila nguo tukaingizwa theater. Kufika theater, nimeingia theater saa 11 hadi inakuja kufika saa 9 za jioni sijafanyia operation. Tumepanga foleni, watu wanaitwa, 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 wanaingia wapya wanaitwa. Lakini mimi wananiuliza, dada una mtoto? Najibu hapana. Una mume? Ndio. Anaondoka. Akija mwingine hivyo mpaka nikauliza, jamani, kama tatizo ni kizazi simtoe tu, mimi naumia. Wakaniuliza kwamba uko serious? Nikajibu kwamba ndio. Wakanipima pressure, sina kabisa, nimemwachia Mwenyezi Mungu yote. Nikaenda mule nikafanyia operation. Kweli nilizungukwa na madaktari wengi, nikafanyia operation. Baada ya hapo nikarudishwa wodini. Baada ya kurudishwa wodini nilifanya mazoezi kwa kasi sana, ndani ya siku 4 nikaruhusiwa kwenda nyumbani. Siku ilipofika siku ya kwenda kutolewa nyuzi, niliona Bugando ni mbali, nikaenda kutolewa Butimba kwa yule alionifanyia operation mara ya kwanza.
Nilivyorudi nyumbani nilisikia maumivu sana yakiniuma kwenye kitovu, yakivuta kuja ndani. Lakini kwa sababu nilikuwa kwa mama mkwe niliogopa kusema, nikawaza kwamba ninaweza nikasema nikaambiwa kwamba labda anadeka. Nikavumilia hivyo hivyo mpaka jioni. Kufika jioni kitovu kilivuta sana mpaka nikasikia maumivu kwenye koromeo. Hatimaye nikakata moto, sikujitambua tena na kuanza kutapika. Nikarudishwa Bugando. Kufika mle nikavalishwa tena bangili, anatakiwa aende theater. Nikawekwa kwenye kitanda, nikapelekwa mpaka ultrasound. Kufika mule walivyonipima wakasema hapana, huyu atakayempeleka kule hayuko sawa, huyu ana tatizo sana, inabidi asile ndani ya siku 3, apelekwe udini. Kweli kesho yake asubuhi niliambiwa kwamba siruhusiwi kula ndani ya siku 3. Nikawekewa drip za maji, nikawa nachoma sindano, siende hata kukojoa, niko tu pale pale. Nasikia kizunguzungu, nahisi njaa, hata natamani kwenda kuiba kitanda jirani, angalau tu nijisikie vizuri. Lakini nilivumilia ndani ya siku 3 kweli bila kula. Hatimaye nikaruhusiwa kula, nililetewa chupa moja ya uji, nilimaliza. Asubuhi hiyo hiyo yani nilikunywa yote ikaisha. Baada ya hapo nilikuwa nadaiwa pesa, afu kwenye simu yangu kuna pesa, nikaomba ruhusa, jamani naombeni mniruhusu, nikatoa hela kule chuo. Wakaniruhusu. Waliponiruhusu nikachukua lift nikashuka. Kufika kule kantini, kwa sababu ya njaa niliyokuwa nayo, yani nilikuwa natembea kama nataka kukusalimia, kumbe sitaki kukusalimia, sina nguvu. Nikafika pale nikaagiza supu ya ndizi na samaki, nikala. Baada ya hapo nikarudi. Waliponiuliza umekula, nikasema hapana. Basi kuanzia sasa unaruhusiwa kula. Maana niliogopa kusema ndio. Nikasema hapana. Bahati nzuri waliponiruhusu kula, mule nilimokuwa namba 4 walikuwa wanahudumiwa wa fistula chakula bure. Hivyo waliposema muda wa kula, na mimi nikapanga foleni pale pale. Kwamba kama nazidiwa basi nizidiwe nikiwa pale pale. Nikapanga foleni, nikala chakula. Baada ya kula sikujisikia vibaya, nikaruhusiwa. Nikahudhuria kliniki. Baada ya kuhudhuria kliniki wakaniambia baadhi ya kiungo kwenye upande wa uzazi hauna. Mwachie Mungu tu ndugu yetu, lakini uko salama. Nilisema asante Mungu kwa sababu niko salama, na kama nimeshindwa kubaki na kiungo changu cha mwili cha ndani ya tumbo sio mbaya, mradi niko salama. Nilifurahi. Nikaendelea kuhudhuria kliniki. Baadaye wakaniuliza kwamba unasikia maumivu, nikamwambia hapana. Wakaniambia tumetoa uvimbe wa kizazi, lakini uvimbe wa bandama hatujatoa kulingana na umri wako, hatuwezi tukatoa mauvimbe yote kwa wakati mmoja. Nilisema ni sawa. Niliishi hivyo hivyo toka 2016 mpaka 2021, maumivu yakarudi. Baada ya maumivu kurudi, nilikuwa na uvimbe upande huu kwenye kizazi. Kwenda Butimba tena kupima, nikaambiwa kwamba uvimbe umehamia upande mwingine. Nikajiuliza kwamba uvimbe unahamaje na wakati ulitolewa? Ungekuwa bado humu ningesema kweli umehama. Sasa kama ulitolewa afu naambiwa umehama, sikuwa na akili ya kujua kwamba tatizo hilo huwa linajirudia. Niliwaza sana. Watu waliniambia kwamba itakuwa ni michezo ya shetani, umelogwa. Mimi ninaenda kuamini, lakini huku na sita nasema hapana. Mimi nimeugua muda mrefu sana tatizo la bandama, lakini mbona sijafa? Mbona wazima wanakuja nyuma yangu wanakufa, mimi muda bado. Kilichonikuta tumia dawa za Fukang. Sasa nilienda Hindu. Baada ya kusema Bugando ilijirudia, Butimba walishindwa, acha niende Hindu. Nilikuwa mfanya biashara mzuri sana, pesa zote nilisema kwamba hazina thamani kwa mtu mgonjwa. Uhai una thamani kuliko pesa. Nilitoa zile pesa nikaanza matibabu. Nikafungua faili, sikuwa na bima ya afya 27,000 kipindi hicho, ilikuwa 2021. Kwa sasa sifahamu maana na muda mrefu. Nilienda kupiga ultrasound kwa 50,000 kwa kipindi kile 2021. Nilienda kumuona specialist wa wanawake yuko pale. Baada ya kumuona akaniambia kwamba dada, wewe tumekutuma ukapime uvimbe wa kizazi. Mimi ni specialist wa kizazi. Wewe umeenda kutibu na kupima na bandama. Ila sio mbaya, maana nimegundua kitu. Naomba utupe siku 2 nikae na daktari wa bandama tukuone. Kweli nikakaa siku 2, baada ya hapo nikaenda. Kwenda wakaniambia hivi, natakiwa upime damu ya kuotesha wiki 2 Bugando. Nilikuwa sijawahi kujua kama damu inaoteshwa. Hapo ndipo niligundua kumbe damu waga inaoteshwa. Kweli nilipima ile damu ikaoteshwa ndani ya wiki 2. Baada ya hapo nikafuata majibu. Kufuata majibu nilienda moja kwa moja mpaka kwa specialist. Baada ya kufika pale akaniambia, dada, chembe sahani ya damu imeliwa na bandama. Hivyo hiyo inasaidia sana unapofanyia operation damu kukata mapema. Nikajiuliza hivi, na maana damu ina sahani?
Kwa sababu mimi kwangu ilikuwa ni maneno mageni, sikuwahi kuyasikia maana sijasomea hayo mambo. Nilijiuliza mengi sana. Wakanambia dada, ilikuwa inatakiwa iwe 100%, sasa na 62%. Hatutaweza kufanyia operation kabisa. Hebu tunakuagiza nenda Aga Khan. Wakaniandikia specialist mwingine, anapatikana Aga Khan. Nikaenda, napatikana mara mbili tu kwa wiki, Jumanne na Alhamisi. Kumuona tu ni 52,000. Nilienda nikamuulizia, nikaelekezwa chumba chake kilipo, nilipenya nikaingia. Baada ya kumtajia jina langu akaangalia akasema, hapana, wewe hujaniona. Rudi mapokezi waambie unataka kuniona. Nirudi mapokezi nikasema, nikaambiwa toa 52,000. Nikasema pengine hapa ndio uzima wangu. Nikiwa nimepewa majibu kutoka Hindu, nimletee yule ili aone atanisaidiaje. Kufika pale nimetoa 52,000, naingia, ananiangalia na ananiambia kwamba ni kweli chembe sahani hii imeliwa sana. Tukikupeleka theater hutotoka salama. Kuliko kukuua sisi, hebu muachie Mwenyezi Mungu, tukuandikie hizi dawa zitakusaidia. Ndio kama alivyosema mheshimiwa hapa kwamba inatuliza maumivu. Maumivu yakiisha tena inaanza. Na baada ya siku tena maumivu yanaanza. Niliishi kwa staili hiyo yani toka 2021. Ilipofika mwaka jana nilikuwa na jirani yangu aliniambia kwamba sasa Tatu, kuna shemeji yangu anatoka huko na Wachina wanakuja kutibu, wanatibu magonjwa sugu. Nilimfuata mama yangu nikamwambia eti mama, kule kwa Wachina wanatibu magonjwa sugu, lakini mimi hospitali kubwa zote wameshindwa, kwa waganga wa kienyeji nimefeli. Ninafanya nini mama? Mimi sitaki. Hata tu nikae kama nilivyoambiwa kwamba nisubiri maamuzi ya Mungu. Mama akanambia hapana mwanangu, usikate tamaa. Hebu jaribu. Kwa nini unapokaa bila kunywa dawa unajua kabisa kwamba kesho utakufa, kesho utakufa. Kwa hiyo hebu jaribu kwenda. Nilienda pale nikawaeleza, wakaniandikia dawa ambayo ni Reishi. Yaani Reishi. Nilikuwa nimezofika sana afya yangu jamani. Nilikuwa nimezofika. Reishi ni dawa ambayo inakusaidia kurudisha kinga mwili. Leo nina furaha na ninatapa na ninazunguka kwa kujidai kwa sababu ya Reishi imenirudisha kinga mwili zangu. Nilitumia Golden Aifa. Dada, naomba unyanyue Golden Aifa, ni dawa kubwa sana kwangu mimi. Hii hapa. Hii hapa ya kwanza huku mbele. Hiyo ndio Golden Aifa jamani, waoneshe watu. Kwa yoyote mwenye uvimbe wowote ule jamani, hiyo Golden Aifa. Niliandikiwa hiyo, niliandikiwa Golden 6. Hii hapo mbele ndogo ndogo naweza kaiona kaizarau, lakini dawa muhimu sana kwetu. Pia nikatumia Coffee ambayo inaondoa sumu mwilini. Hii hapo. Nikatumia Spirulina ambayo ni lishe bora sana. Waonyeshe hapo hiyo Spirulina. Hii hapo. Jamani, hizo dawa nilikunywa kwa pamoja nikiwa namwamini Mwenyezi Mungu yuko na mimi. Nikanywa. Baada ya kumaliza kuzinywa, niliambiwa na yule aliyoniandikia, hapa hayupo, huwa anaitwa Mr. Lament, hapa hayupo. Akaniambia kwamba baada ya kumaliza hizo, nenda ukapime hospitali afu tuletee jibu tujue tunakusaidiaje. Lakini mimi nilipomaliza kunywa hivyo, nilishika bandama. Bandama ilikuwa ni kubwa sana. Jamani, kwa wote ambao mshamuona mgonjwa wa bandama au kuwa nayo yeye, huwa ina tabia ya kuvimba na kuonekana kabisa ukishika hivi, hasa ukiwa umelala, ukishika hivi unakutana nayo. Hivyo nilishika nikaiona kabisa kwamba bado ipo. Nikasema hapana, kwa nini nisikate tamaa? Inabidi nikachukue tena dozi nyingine. Kwa sababu niligundua kwamba tatizo langu ni la muda mrefu, sio la jana wala la leo. Nilienda tena nikachukua zile zile dawa ambazo nilizokuwa nimeandikiwa mwanzo, nikatumia. Baada ya hapo nikaenda kupima Butimba. Baada ya kufika Butimba wakaniambia kwamba uvimbe huu wa kizazi hatuuoni, tunauona uvimbe wa bandama ambayo umeanza kusinyaa. Sikuamini kwa mateso niliyoyapitia, nikaja Kamanga hapa nikapima tena. Baada ya kupima walinipa jibu hilo hilo. Nikarudi tena. Baada ya kurudi nikaandikiwa dawa. Kwa kweli nilinyong'onyea, maana pesa sasa sina tena, zile pesa zimekwisha. Nikawafuata nikawaeleza, jamani, mimi pesa sina, nafanyaje? Na mimi dawa zenu zimenisaidia. Hivyo wakanipa mbinu nzuri sana ambayo nilitoa 37,000 na kuanza kupata mafunzo ya pale ya kampuni kuweza kutoa huduma au kuwa wakala. Nikafanya hivyo, hatimaye nikaanza kujipatia kipato ambacho mpaka sasa namalizia dozi yangu nikiwa na amani na afya. Ule upauko wa maradhi haupo tena. Jamani, Fukang imetuletea mambo mazuri. Asanteni sana.